Kamwe sitaacha kurudi kwangu kwa sababu mimi nina haki kuishi katika nchi hii. Ninasema hivi, hao wanaosema kwamba sirudi pale, hizo ni ndoto za alnacha. Lazima nirudi kwangu, na liwalo na liwe. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya kurudi kwangu.
Bwana atakuokoa siku ya mwisho katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Watoto wangu hawaendi shule.
Naomba wapewe nani?
Mtazamaji wa Global TV kutokea Arumeru tena katika kijiji cha Oldadai hapa ambapo tuliwahi kukuletea taarifa iliyokuwa inahusiana na nyumba ambayo ilichomwa moto ya Mzee Ng'idaa ambaye yeye alishinda kesi dhidi ya ndugu yake mtoto wa shangazi yake Benja, na wanakijiji au watu ambao walidaiwa kwamba walikuwa na hasira kali walichoma nyumba hiyo ya Ng'idaa kwa kuhisi kwamba Benja alikuwa anaonewa. Sasa lile tukio baada ya kutokea siku chache mbeleni, Ng'idaa alifariki. Kama ambavyo unafahamu kwamba nilishawahi kumfanyia mahojiano. Baada ya mimi kumfanyia mahojiano ndani ya siku 4 akawa amefariki. Leo hii amelazwa au amezikwa hapa katika nyumba yake, na hali ya nyumba kama unavyoiona imevunjwa, imeteketea kabisa. Niko na mke wake ambaye ni Mama Ng'idaa, atatueleza mzee alifariki lini na sababu ya kifo chake ilikuwa ni nini. Karibu mama.
Asante. Kwa majina naitwa Helena Ng'idaa Loisule Molel. Ng'idaa alifariki tarehe 24 na kifo kilichosababisha kufariki Ng'idaa, alishinda kesi. Baada ya kushinda kesi, walishindana na Benjamin, akamshinda kesi, utekelezaji ukatekelezwa. Baada ya kutekelezwa, mali zilirudiwa zikachomwa moto, na ndicho kilichosababisha Ng'idaa kufariki dunia kwa sababu ya presha na sukari ilipanda zaidi, kwa sababu ya mali zake zilichomwa ndani, vitu vyote viliteketea, na wananchi wengine walichukua vitu vyake kujisambazia.
Poleni sana. Lakini mara ya mwisho wakati tumeongea na Ng'idaa alisema kuna watu ambao wataenda kuwashtaki mahakamani ile baada ya siku 8 ya kile kilichotokea. Kwa hizi siku ambazo hatujaonana, alifanikiwa kupeleka mashtaka mahakamani na hatua gani zilichukuliwa?
Ng'idaa alienda polisi, ila hawakushikwa wale watu mpaka sasa hivi, mpaka kifo kilivyokuja kumchukua Ng'idaa. Alikuwa anasubiri ili polisi wafanye jinsi ya kuwashika wale watu.
Aliwashtaki watu wangapi na ni wakina nani kama unakumbuka? Na kwa sababu gani?
Wale watu nawakumbuka kwa sababu ya kuingia na petroli kuchoma nyumba ya Ng'idaa na kuteketeza mali za Ng'idaa ndani.
Walikuwa watu wangapi kwenye hiyo kesi ambayo alipanga kuwafungulia?
Kesi hiyo ilikuwa akiwepo mmojawapo ni diwani, mwenyekiti wa kijiji, Benjamin Longelo. Wako wengi.
Kwa idadi wanafika wangapi?
Kwa idadi wana uwezo wa kuwa wamefika kama 30, 40.
30, 40.
Yeah.
Sasa leo hii amefariki. Familia imeamuaje juu ya hiyo kesi? Mnakuwa mmewasamea au nini?
Kwa kweli hutaweza kuwasamehe kwa sababu uko kwenye pango, huna nyumba. Ni kama nimehifadhiwa ili niweze kumzika Ng'idaa. Nimeweza kumhifadhi pale, lakini bado sijapata makao ya kuweza kuishi, na bado mahakama sijajua watanifanyaje. Mimi kitu nilichokuwa naomba mahakama waweze kunitendea haki na polisi waweze kufanya kazi ya kuwashika wale watu ili tujue mahakama itafanya nini.
Na polisi hadi hivi sasa wamewashika watu wangapi? Maana inaenda wiki ya 3 sasa.
Hatujapata jibu la kuwa wameshika hata mmoja tukaletewa, hatujaona. Hatujaona mpaka sasa hivi. Na hii kuanzia ni tarehe 9 mpaka leo, mpaka kifo kimeshatokea hapo. Mimi nilikuwa naomba mahakama iweze kunisaidia, serikali iweze kunisaidia ili niweze kupata haki yangu, kwa sababu pia nyumba nimechomewa, sina pa kuweza kuwaweka watoto mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Je, kulikuwa kuna utata wowote wa mzee kuja kuzikwa katika eneo hili ambalo nyumba ilikuwa imechomwa?
Mzee alipokufa siku hiyo alisema nitarudi kwangu, kwa sababu kwangu ni pale nilikozaliwa, ni lazima nirudi kwangu. Nami nikaona ni kweli arudi kwake kwa sababu pale ni
Pokea simu kwanza. Au izime. Au nikushikie. Kwa hiyo baada ya kufariki mkaamua mrudishe kama usia alivyosema yeye mwenyewe.
Alivyosema tumrudishe kwa sababu tumeona kwenye eneo lake lisilokuwa na mgogoro. Lakini kitu nachokishangaa, kesi ya mzee Nabaya Kilibori iliisha siku nyingi na mahakama wakanikabidhi eneo. Sasa cha ajabu ninachoshangaa, nani diwani na mbunge wameenda kumruhusu ajenge kwenye eneo tofauti nilizokabidhiwa na mahakama. Nakula ndizi, ninalima hilo shamba nina miaka 3.
Kwa ni kwamba maeneo ya Ng'idaa marehemu huyu ni kama yameshaanza kuvamiwa akiwa bado alikuwa kabla hajazikwa.
Ndio.
Sasa wito wako ni nini sasa kwa vyombo husika, kwa sababu tuna jeshi la polisi ambalo hadi hivi sasa unasema kwamba hakuna hatua yoyote ambayo wewe umeiona ikifanyika hasa kwa wahusika, lakini pia kuna serikali ambayo inakusikiliza. Iambie jambo juu ya hili.
Mimi ninaiomba serikali iweze kusimamia nafasi yake. Serikali kama serikali, mahakama kama mahakama, polisi kama polisi, diwani kama diwani, kila section ishike nafasi yake serikali ili iweze kunisaidia nipate haki, maana hapa sina mbele wala nyuma. Watoto wangu mpaka sasa hivi hawajaenda shule kuanzia tarehe hizo.
Pole sana. Tatizo hilo la pressure labda?
Hakuwa na pressure yoyote. Pressure alipata baada ya mali zake kuungua na baada ya kuona ile zimamoto imezuiliwa, basi ndio pressure ikampanda hapo.
Na aliumwa kwa siku ngapi labda?
Kuanzia ile tarehe 9, tarehe 10 tulimpeleka hospitali Mount Meru. Ikawa pressure imepanda juu, imepanda juu, akamchoma sindano, tukamrudisha nyumbani. Baada ya tarehe 20, tarehe 19 akazidiwa tena. Tarehe 20 akazidiwa. Tarehe 21 tukampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali tarehe 21 saa 5 ya usiku. Tarehe 24 kifo, mauti kamkuta. Lakini pressure kila wakijaribu kushusha inakataa. Ikishuka kidogo inapanda. Ikipanda inashuka, ikishuka kidogo inapanda.
Ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto 6, wa kiume 2 na wa kike 4 na wajukuu 6.
Ingiza kwenye nyumba yake ambayo ilikuwa imechomwa na imevunjwa kabisa.
Tulimuingiza kwenye nyumba yake, kwenye hilo hema la nyumba, kwa sababu ni nyumba yake. Kwa sababu ni hapo hapo tumezalia watoto, ndio maana tukamuingiza hapo. Na pia alisema nitarudi tu nyumbani, nitarudi tu kwangu. Ndio maana tulimuingiza kwenye ile nyumba yake.
Mimi naitwa Korumba Raskole Babas, ambaye kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kukuonyesha mfululizo wa matukio haya kuanzia yalipotokea hadi leo hii. Uhai wa mtu umeondoka. Je, kesho kitu gani ambacho kitajiri endapo hili swala halitofika mwisho? Endelea kufuatilia Global TV. Unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu pekee wa Instagram kwa jina la Korumba_Lebabas, na hii ni Global TV Online. Kwaheri.